Namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, namshukuru sana Mungu wangu nikiwa kama balozi wa Amunio Petrol Station, niko fire, niko moto, niko moto kweli kweli. Namshukuru sana Mungu wangu, namshukuru sana. Mambo shega, mambo dangache, mambo mukile kama unavyoona. Nimelizika na football. Ngao ya hisani, target ilikuwa tuangalie kikosi chetu. Ufunguzi wa ligi ndio umeanza. Tunaangalia ligi inakwenda wapi na natakiwa tuwe na timu aina gani. Kama mimi nimeshukuru, nimelizika na kikosi changu. Na ndio maana kumbe mimi sikuelewa kwa nini Azam wameamua kutaka kuleta VAR, Video Assistant Referee. Leo tumeona ingekuwepo VAR leo shughuli tayari shambatana na mvua. Kwa kweli mimi kama mimi nimefarijika, nimefurahi, usajili mzuri, timu imecheza vizuri. Sina mchezaji wa aina yoyote nitakayemlaumu. Nimelizika na ndio football jinsi ilivyo. Goli tu, ubaya ubwela na goli tulilofungwa ni la offside na tumenyimwa penalti shairi bini zairi. Hilo halina ubishi wala mjadala. Mimi mzee wa mipasi milioni nasema.
Kwa maana Young Africans ushindi wao siku ya leo ni mbeleko umehusika.
Mwamuzi kawabeba, sio siri wala mwamuzi kawabeba kinoma noma, kawabeba kinoma noma, wote tumeona. Vitu vingine havitaji hata kuumiza kichwa wala macho wala nini. Na ndio maana Azam akaamua kututaka kutuletea VAR kwa mambo kama usajili tuliofanya Simba Sports. Ukituwekea VAR nani anapata goli la offside? Kwanza lile beki lenyewe ulifungi mpaka goli la offside. Sasa unategemea nini?
Walichemka wale.
Alipaslan Chemalon pamoja na mwenzake Kalmao Chamo, Kalbu Chamo. Unaona uchezaji wao, wana quality ya juu, wana uwezo wa hali ya juu. Dibla. Dibla ambaye wengine kila mtu anampa jina lake, lakini namuita Diblo Fernandez Mavambo aka Alipaguti. Uchezaji wake tumeona alivyotoka yeye kidogo katuonyesha wana Simba ni mchezaji wa aina gani. Tumeanza ligi chonde chonde. Zile VAR zifungwe kweli walivyotuambia, zikafungwe tuzione. Kwa timu tuliokuwa nayo na quality tuliokuwa nayo ni kubwa sana. Mimi napenda sana kuhesabu mipasi dada yangu. Napenda sana mipasi.
Mipasi mingapi imepigwa kwa upande wa Simba?
Leo pasi zilikuwa milioni 989.
989.
Pasi milioni 989.
Cha kuongezea.
Kibu Denis ameingia kipindi cha pili. Vipi umemwonaje? Hakuwa sehemu ya timu kule Misri.
Amecheza lakini sio kama kivile, na hii pre-season kidogo ile kutokuwepo kwake kidogo naye kama ilikuwa imekosi hakuwa kwenye mfumo ile kisasa, lakini mchezaji mzuri kwa nguvu zake Mungu naona kabisa, na kwa mwalimu tuliokuwa naye, mwalimu mkubwa Fadlu Davids, unaona kabisa uwezo wake, quality ya juu. Kwa sisi wana Simba hatukutegemea kama timu yetu leo itacheza mpira mkubwa mkubwa kiasi hichi. Tumetoka tumefurahi. Hao waliopata goli la offside kushangilia, wengine wanaona aibu, lakini sisi pamoja wao wametufunga ile goli la offside, tunashangilia, tumelizika na timu yetu. Miaka miwili mitatu tumeona timu yetu ilivyokuwa inacheza. Ilikuwa inacheza kikawaida sana, lakini kwa usajili aliofanya mwekezaji wetu, kwa kweli mimi namshukuru sana, ametufanyia usajili mkubwa sana. Ziko timu zitazalilika kisawa sawa na kama mashindano ya kimataifa. Kwa mfano kama leo tumecheza na timu ambayo ndio itacheza klabu bingwa. Timu itakayecheza na sisi tunacheza Sasa leo ndo tuangalia wa kucheza klabu bingwa nani, shirikisho nani.
Klabu bingwa shirikisho.
Ndio.
Maana hiyo Yanga hana hadhi ya kwenda kucheza klabu bingwa.
Shamba ile huko sijakwambia hivyo. Huko sijaongea.
Yanga alikuwa bora maeneo gani zaidi leo?
Maeneo ya mwamuzi ndo alikuwa bora.
Mwamuzi tu.
Mengine alikuwa ya kawaida kisana. Kazi ilikuwa namba 5 na umri. Leo alikuwa hatari. Hiyo hapo tukimbizane hatari leo.
Sengele anapeleka maumivu kwa wana Simba.
Baada ya kwenda hivi kurudi ndio hivyo. Asante referee, ndio maisha ya football, lakini wale wote kwa wote namshukuru sana Mwenyezi Mungu, tumemaliza game salama, tumefungwa goli moja, ndio football.
Na sisi hatumlaumu mtu yoyote.
Naelekea sasa kwenda kucheza na Coastal Union kama washindi watatu.
Coastal Union bora wasije kabisa uwanjani. Tuna hasira, Simba tayari kashajeruhiwa. Kule na Azam nasikia kashakula 5. Na hivi sakata lake na Lameck Lawi jinsi alivyotukorofisha, tutampiga hata 15. Tuna hasira.
Ni wapi mzee wa mipasi?
Timu nayo ya kupambana, lakini nayo waamuzi nayo wawe makini. Mwekezaji wetu kasajili timu yenye uwezo wa hali ya juu.
Ndio.
Wachezeshe fair basi, wasilete ile kujuana juana. Na ndio maana hii inatukosti, tunashindwa hata kupata hata refa hata mmoja wa kwenda kushika kibendera pembeni kuchezesha mataifa mashindano ya Afrika AFCON na mashindano mengine. Wajirekebishe bwana, watu wanatia hela nyingi, wanatia hela kubwa sana. Azam wanajitahidi kuibrand ligi yetu, wajirekebishe bwana, wasiache, waache ya mambo yao ya chuku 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 chugae. Chuku chuku chugae.
Young Africans mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara.
Tumeyaona leo. Tumeyaona leo.
Tumeona leo, hawaamini macho yao kudadadeki. Mechi imeisha kama vile haijaisha.
Chama umemuona kipindi cha pili?
Chama kwangu mimi sina makosa naye, ni mchezaji mzuri kwao wao.
Amefanya nini? Amefanya nini? Hajagusa mpira hata mmoja. Hajagusa hata mmoja kwa pasi yenyewe.
Kwetu sisi hakuwa mchezaji mzuri, ndio maana shughuli kawa kushne babuji.
Joshua Mutale umemuonaje?
SGR anakimbiza
SGR, yani umalizie hilo neno hilo.
Treni ya Mama Samia lile.
kama tukutuku, yuko vizuri, yuko fire. Ukija kiharaka haraka unaweza kusema kama kaeka mota miguuni.
Kila mtu nne pale mzee hamwezi.
Nimeenjoy, nimefurahi.
Ndio.
Hiyo ni treni la Mama Samia.
Uwezo wa golikipa Musa Kamara.
Hatari, anadaka mpaka kivuli chake. Nimefurahi, nimefurahi. Kipa moja mzuri sana. Walizoea Aziz Ki kila akija lazima kuna kipa si wamfunge, lakini pale imekula kwake kudadaleki. Anadaka huyo. Ana hatari huyo.
Oyo, oya, wewe.
Shukrani sana.
Pamoja pamoja tusidharau bajaji, ndege tufikishe nyumbani.